Naitwa Fadhili Awami Mboga, mimi ni diwani wa kata ya Makangarawe. Kwanza nichukue nafasi hii kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia afya njema tumeweza kuonana hapa na kuweza kukutana kwa pamoja. Lakini pili, nichukue nafasi hii kuweza kumshukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anatujali vijana. Nasema anatujali vijana kwa sababu ni kwa mara ya kwanza sisi vijana tumeweza kupata wizara kamili kabisa ikiwa chini ya waziri wetu Dr. Joel Nanauka. Kwa nichukue nafasi hii nimshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan rais wetu kwa kuweza kuona thamani ya sisi vijana. Kama nilivyoanza kujitambulisha, mimi ni diwani wa kata Makangarawe. Leo nimekuja hapa muda huu kuonana nanyi wanahabari kwa ajili ya jambo letu la kijana wetu Furahisha. Niseme kitu kimoja ndugu zangu. Mimi binafsi sikuwa mdau wa masumbwi, sikuwa mdau sana mambo ya ngumi, lakini Furahisha kwa kweli amenishawishi nikaipenda nini? Nikapenda hii tasnia ya ngumi. Nichukue nafasi hii nikupongeze sana Bwana Furahisha kwa namna ambavyo uliweza kushiriki, na mimi nichukue nafasi hii niseme tarehe 25 tulikwenda pamoja mpaka kule tukaenda kupima uzito, na niliahidi kwamba tunachohitaji ni ushindi wana Makangarawe, na nisema baada ya ushindi tutakaa mezani tuangalie Bwana Furahisha tunamshikaje mkono. Kwa nichukue nafasi hii kwanza kabisa kukupongeza kwa ushindi ule, na sio kuambiwa. Mimi tuliondoka wote, tulienda mpaka pale ukumbini, niliangalia mwanzo mpaka mwisho. Nilijidhihirisha kwamba Furahisha sasa of course ni famous. Ana uwezo, kwa sababu hata wale majaji katika wote waliopigana pale kwenye upande wa Max, kwenye ushindi haipo mtu ambaye alipewa 100%. Sijajua yule mwingine yule mkubwa Mwakinyo, lakini wale wote wa chini mpaka kufika kwa ndugu yetu Furahisha, kwa majaji wote ilikuwa 100, mwenzake 90. 100, 90. 100 maana yake nini? Kwamba of course ameweza kupambana vizuri kwa kadri Mungu alivyomjalia. Kwa mimi nimpongeze, lakini niseme ndugu zangu, mimi kama diwani kata Makangarawe na huyu mwana Makangarawe, kwa sababu Furahisha ni mkazi wa Mbonde, na Mbonde ni mmoja wa mitaa yangu mitano ya kata ya Makangarawe. Kwa hiyo huyu ni mwana Makangarawe, na hata siku nilisema kwa mantiki hiyo ni mbele ya media hizi niahidi kitu kimoja tu kwamba tutashikana mkono kwa namna yoyote ile. Kama kuna sehemu kuna chochote za kupita, tutapita pamoja. Lakini kama kwa upande wangu, kwa nafasi yangu kama diwani, nitahakikisha kwamba Furahisha mimi namsupport kwa kadri itakavyowezekana, kwa sababu mimi kwa nafasi yangu mimi ni mwenyekiti wa maendeleo kwenye kata yangu, na katika maendeleo lazima tuangalie idara zote, idara ya elimu, idara ya michezo na kuendelea. Kwa hiyo kwenye upande wa michezo, upande wa ngumi, lazima Furahisha tuweze kumshika mkono ili pia na yeye aweze kuibua vipaji vingine ndani ya kata Makangarawe, Temeke na Tanzania kwa ujumla. Lakini Furahisha baada ya kupigana ngumi siku ya pili tu nilitegemea atakuwa amelala ampumzika, lakini tuliwasiliana akasema brother, niko vizuri na uko wapi mimi nije. Furahisha alikuja mpaka nyumbani na nilimuomba Furahisha apate supu ya kuku. Furahisha alisema bana, saizi muda wangu ni mfupi, lakini nikasema leo ninapokuja hapa kuzungumza na wanahabari niweze kuthibitisha hilo kwamba Furahisha mimi nimemkubali, na kwa kuwa siku hiyo alipoteza nguvu nyingi na maji mengi, nisema ngoja nimletee supu. Naomba hiyo supu niletee kwanza hapa. Kwa hiyo nimkabidhi, yes, kwamba ningeweza kumpa hela ya thamani ya kuku huyu, lakini nikasema huyu ni kuku, ni supu, anafurahisha, hutumia maji mengi, nguvu nyingi, wewe na ukabidhi kuku huyu ukirudi nyumbani hata shemeji yetu aone kwamba kweli Furahisha huyu, tupate supu ya pamoja kama familia, basi iweze kurecover kidogo.
Inshallah.
Kwa hiyo hii ni zawadi ambayo hii ni ya leo.
Inshallah. Nimekuja na ya leo hii.
Asante. Mambo mengine tuendelee kuwasiliana. Kwa ndugu wanahabari, mimi ni kweli niwashukuru sana ndugu zangu.
Basi asante sana.
Furahisha ni wa kwangu, Furahisha ni wa kwetu, kwa sababu mimi diwani wa kata Makangarawe na Furahisha ni wa Makangarawe. Lakini pia kwa kuhitimisha, niweze kutoa rai na ombi kwa wana Mbonde, wana Makangarawe kwa ujumla, tuhakikishe kwamba kwa namna yoyote ile tunaweza kuibua vipaji vyetu. Kipaji mojawapo ni hiki cha upande wa michezo, upande wa ngumi. Furahisha tumshike mkono ili Furahisha aweze kuwa watu wa Tanzania wote waweze kufurahi, sio tu sisi lakini wote tuweze kufanya, tuweze kufurahi. Ndugu zangu, mimi nawashukuruni sana, Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Kabla
Mzito huyo.
hatujamalizia jamani, kwa nafasi niliyokuwa nayo na power niliyokuwa nayo, nataka niwaulize nyinyi wanahabari, mtu yote mwenye swali anaweza kauliza. Hapa tuko full management. Mtu yote mwenye swali, mwenye wasiwasi, Na management.
Wanahabari, jina langu naitwa Uzairu Abdu Athumani, ndiye mstahiki meya wa halmashauri ya manispaa Temeke. Nimeungana nanyi jioni ya leo kumpa pongezi ndugu yetu kijana wetu Hamadi Furahisha, ambaye si tu kwamba ametupa burudani, bali ametupa heshima kubwa. Mimi binafsi kwa niaba ya halmashauri ya manispaa Temeke nimefurahi, lakini niendelee kuambia wanahabari, Temeke kimekuwa ni chimbuko la vipaji, lakini chimbuko la michezo. Tunao vijana wengi kwenye tasnia mbalimbali za michezo wanaotokea Temeke, wanafanya vizuri, na mimi kwa niaba ya halmashauri ya manispaa ya Temeke tutaendelea kuwaunga mkono, tutaendelea kuwasapoti kuhakikisha kwamba wanakuwa wanatoka hatua nyingine wanakwenda hatua kubwa zaidi. Hamadi alikuja ofisini, nikamkabidhi bendera ya halmashauri yetu, amepeperusha vizuri, ameturudishia heshima, ameturudishia ushindi. Nikuahidi Bwana Hamadi, chapa kazi. Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan iko pamoja na vijana, inatambua michezo kuwa si tu kwamba ni burudani, bali pia ni ajira. Naamini kupitia tasnia hii ya ngumi unakwenda kupata ajira kubwa, lakini nikusihi, hebu wabebe na vijana wengine ndani ya Temeke. Ningependa kuona vijana wengi walio nyuma yako wanachipukia na wanaunga mkono pia katika tasnia hii. Ndugu wanahabari, mimi niseme kwa niaba ya Temeke yangu, tasnia ya michezo yote tutaendelea kuiunga mkono na vijana hawa tutaendelea kuwaunga mkono, na sisi kupitia idara ya utamaduni tushaelekeza wanapokuja kwenye ofisi zetu wapewe kipaumbele na wapewe ushirikiano. Wataendelea kupewa ushirikiano huo. Tutahakikisha Temeke inakuwa ni halmashauri ya pekee katika kuibua, kusimamia na kusapoti vijana kwenye tasnia ya michezo. Asanteni sana.
Nitoe shukrani na nitoe pongezi kwa kijana wangu bondia Hamadi. Kwa kweli mimi niko hapa leo kama mbunge wa Temeke na mwakilishi wa wananchi wa Temeke. Jambo ambalo limefanywa na Hamadi limetuheshimisha kama Temeke. Amefanya jambo kubwa mpaka kutunikiwa mkanda huu. Sisi kama wazazi wako tunakuombea dua. Mimi kama mbunge, na katika moja ya kazi yangu inayoeleza kwenye ilani ya chama changu ni kuhakikisha tunasimamia michezo kwa vijana. Hivyo mimi pamoja na wale ninaowakilisha na kuunga mkono, na nasema hongera sana. Mwenyezi Mungu azidi kukusimamia mwanangu, uendelee kupambana na tupate zaidi na zaidi. Lakini kama haitoshi, huu ni mwanzo na chachu ya vijana wenzio, kwamba bado ziko shughuli nyingi za kufanya kwa vijana. Nina imani wewe utakuwa mwalimu sasa katika wale vijana wenzio ambao wanachipukia kule chini. Asante sana, Mungu akubariki.